Baada ya kupata utambulisho wangu kwenye video ya kwanza ya utangulizi pamoja na kuona afya tatu zinazohitajika ili kufanikiwa, sasa tutaona faida za kupata elimu nyumbani. Kuna watu ambao wanafikiri kuwepo nyumbani ni hasara tupu, lakini si hasara hata kidogo kama utafuata mwongozo. Sasa tuangalie sehemu yetu ya pili ya utangulizi.
Kwa hiyo kama ilivyo kote duniani, hata mimi hapa nipo nyumbani kama wewe ulivyo nyumbani pia. Sasa kuna wengine ambao wamefurahi, oh, hamna shule, si vibaya. Lakini pia kuna madhara ya kuwepo nyumbani na faida za kuwepo nyumbani. Lakini nafikiri nyote mnafahamu kwa nini tupo nyumbani. Tupo nyumbani kama jitihada ambazo zinafanywa kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. Korona ni kama homa, homa ya nimonia. Kwa bahati mbaya mpaka sasa hakuna dawa. Unaambukizwa kwa kuwa karibu na mtu mwenye korona. Maana yake ukigusana naye au akakohoa, ikatokea ile hewa ikakuingia, au vile vimajimaji, matemate, nini, hivyo vyote vinaweza kusababisha ukapata korona. Na ndio maana wakaona ni vyema wanafunzi wote wakae nyumbani ili kupunguza maambukizi iwapo ingetokea mtu akaumwa. Kwa hiyo fanya jitihada, jilinde wewe kama wewe. Jukumu la kujilinda ni la kwako. Mimi nimekuambia ninakuamini. Kwa hiyo kwa sababu ninakuamini, ninaamini pia utajilinda. Sasa tuje kwenye suala la wewe kuwepo nyumbani. Labda umefurahia. Hiyo furaha inaweza ikakuletea madhara na hata hivyo inaweza ikakuletea labda faida. Kwa mfano ukafurahi ukasema, oh, sasa mimi niko nyumbani naweza kufanya chochote. Ukaanza kurukaruka huko, unaenda sijui masokoni, unaenda kwa watu huko, haujali, haukai nyumbani. Ndio hivyo unaweza ukapata maradhi. Itakuwa tena sio faida, ni hasara hiyo. Lakini vile vile kitendo cha wewe kuwepo nyumbani, kama hautakuwa makini nacho, unaweza pia ukapata hasara nyingine. Katika kuzunguka zunguka, unaweza ukashangaa kama ni msichana ndio kwenda kujichanganya na wanaume ambao hawana kichwa wala miguu. Mwanaume napo akawa na vitabia vya ajabu ajabu ambao siku ya siku sio afya kwa ujana wake. Kwa kuwepo nyumbani tunaweza kutumia simu, tunaweza kutumia kompyuta kama zipo jirani, na usipozitumia kwa uangalifu pia zitakuharibu, na hilo tutalizungumzia vile vile. Kwa hiyo hiyo furaha ya design hiyo sio nzuri. Lakini pia unaweza kufurahi kwa sababu muda huu ambao upo nyumbani unaweza ukafanya vitu vikubwa sana ambavyo usingeweza kuvifanya uwapo shuleni. Hasa kwa wale wanafunzi ambao wanalala, wanakaa hosteli. Huu ndio wakati sasa ambao unaweza kufanya mambo makubwa na ukajitambua, na tutayazungumzia hayo mambo. Leo nitakushirikisha machache, lakini vile vile nitaendelea kukushirikisha na mengine. Faida ya kuwepo nyumbani. Kwenye nchi zingine watoto wanaendelea kusoma kama kawaida, wanafunzi wanaendelea kusoma kawaida, wa vyuo, wa sekondari, wanasoma kwa njia za teknolojia. Kwa mfano Skype. Skype ni jukwaa ambalo mtu anaweza kupiga kwa kompyuta au kwa simu mkawa mnaonana uso kwa uso kama mnavyoweza kufanya kwenye WhatsApp pia. Kwa hiyo wako nyumbani lakini wanafanya madarasa kwa mtandao. Kwa hiyo usidanganyike kwamba kila mmoja yuko nyumbani amekaa tu shagala bagala. Kuna watu wengine wanasoma. Na ndio maana na mimi pia nimekuja hapa ili nikusaidie kusoma wakati uko nyumbani na kufanya vitu vingine vizuri ambavyo vitakusaidia. Tuliongea hapo awali kwamba je, unapenda kufanikiwa? Tukaona ndio, kama unapenda kufanikiwa lazima uchukue hatua, hatua ya kupanda usafiri, hatua ya kutembea kuelekea kwenye malengo yako. Na hizi ndio hatua ambazo tutajifunza. Sasa ili uweze kufanikiwa, kumbuka swala la wewe kuwepo shuleni au kutokuwepo shuleni hakumuhusu mtu yoyote zaidi yako. Ikitokea leo labda ukashindwa masomo kwa sababu ulikaa nyumbani sana, alafu baadaye ukafanya mtihani ukafeli, unaweza ukawa na furahi, watajua walimu wenyewe si wametufanya tuwepo nyumbani. Hilo ni swala lako. Kwa hiyo inatakiwa uwe na akili ili uweze kutumia muda huu vizuri. Tuko katika mabadiliko makubwa ya mifumo ya maisha. Kwa mfano, suala ambalo lipo sana ni teknolojia. Teknolojia ni vitu vingi. Teknolojia ya kwanza kabisa ni simu. Kuna simu, kuna kompyuta, hata hii kamera ambayo unatumia kujirekodi sasa hivi ni teknolojia. Na hata mashine yangu ambayo unatumia kutengenezea kahawa pia ni teknolojia. Teknolojia ina mambo mengi, lakini mimi nitafocus sana kwenye teknolojia ya simu na kompyuta kidogo. Hata tukizungumzia simu za smartphone au simu janja kwa Kiswahili. Hizi simu zinaweza zikawa na faida na zinaweza zikawa na hasara.
Kwa bahati mbaya kwa sasa hivi ni watu wengi wanapata hasara kwa sababu ya simu. Vijana wanaharibika kwa sababu ya simu. Wazazi wanaharibika kwa sababu ya simu. Sasa nitapenda kwamba kama una simu, mzazi wako ana simu, au labda dada yako ana simu, au labda rafiki yako ana simu, kazi yako isiwe kujipiga tu picha. Kujipiga picha si tatizo. Kazi yako isije kuwa ni kuangalia stori za wasanii, za Wema Sepetu sijui kafanya nini, Diamond sijui kafanya nini, sijui. Kuna upupu wa hatari unaweza kuupata YouTube. Simu unaweza kufanyia kazi nyingi, unaweza kuwasiliana nayo, kumpigia labda mzazi wako, unaweza kuchati message, unaweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tukiingia kwenye hiyo mitandao ya kijamii, huko ndo shida ilipo. Huko kwenye kuchati WhatsApp, hata message tu pia zina shida. Lakini nikizungumzia sasa kwa upande wa shule, kumbuka muda ule nilizungumzia kuhusiana na afya ya kiakili. Mitandao ya kijamii inaweza kuharibu afya yako ya kiakili. Kuna vitu vingi vya kuangalia. Nitatoa somo la kukuelekeza namna ya kutumia simu vizuri pale ambapo unayo hiyo fursa ya kutumia simu. Kuna masomo mengi YouTube, kuna walimu wazuri YouTube. Kwa mfano, kuna walimu wazuri sana wa Kiingereza. Watu wanahangaika na Kiingereza, kinge, kirengesa. Kuna walimu wazuri sana YouTube wa kufundisha Kiingereza. Tena wanafundisha kile Kiingereza kinachozungumzwa na wanaozungumza Kiingereza. Kwa sababu kuna tatizo pia la watu kujifunza Kiingereza ambacho hakitumiwi popote zaidi ya Tanzania. Kinakuwa hakina tofauti na Kiswahili. Kwa mfano, mwalimu wangu mzuri sana ambaye nampenda anaitwa Rachel. Ukiandika kwenye YouTube Rachel's English utamuona anafundisha Kiingereza. Mimi mwenyewe ni mwalimu mzuri tu wa Kiingereza na nitakufundisha. Kizazi chako hichi unatakiwa ujifahamu mapema sana, kwa sababu usipojifahamu utaharibika. Siku ya siku unashangaa unapata hasara kubwa sana ambayo unakuja kuikumbuka, unasema bora ningejua, bora ningejua. Kwa hiyo tutazungumza kuhusiana na hilo swala la matumizi ya simu, matumizi ya kompyuta na vile vile kusoma vitabu. Kwa mfano huko YouTube unaweza kuangalia namna ya kufuma na kadhalika. Nimekuahidi kwamba nitakufundisha vitu vingi sana kwa kadiri ya uwezo wangu. Kwa hiyo kama utanifuatilia, ninaamini kabisa kwamba muda ambao utakuwepo nyumbani utakuwa ni muda wenye faida kwako. Nina stori nyingi za kukuambia. Ninakumbuka kuna kipindi fulani mimi nikiwa shuleni niliwahi kufukuzwa, nikapumzishwa kama miezi miwili. Ile miezi miwili ni kama Mungu alijua. Nilienda nje nikapata mwalimu mzuri kabisa, kwa sababu nilikuwa nakaa ndani ya shule. Kwa hiyo nilikuwa hatuwezi kuwa na mwalimu wa tuition wala. Kile kipindi ambacho nilifukuzwa ndio kipindi ambacho niliweza kumpata mwalimu wa kunisaidia, nikajifunza vitu vyote. Nilirudi shuleni wakati wa mtihani wa taifa. Nimeenda nimebukua nikapata awani. Kwa hiyo ningekuwa nimefukuzwa tu nikakaa nyumbani nikasema ah, sasa ndo nimefukuzwa, yani ndo basi maisha yangu sijui nini nini. Isingesaidia kitu chochote. Ila nilifukuzwa, nikatafuta mwalimu akanisaidia, nikafanikiwa zaidi ya yule ambaye alikuwa ndani. Maana wale waliokuwa ndani walikuwa hawafundishwi kama mimi nilivyofundishwa kwa kweli. Kwa hiyo kipindi hichi kinaweza kuwa na faida kwa kama nilivyosema, lakini kitakuwa pia na hasara iwapo hautachukua hatua nzuri za kukusaidia kufanikiwa.
Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kupata video nyingi zaidi kama hizi. Unaweza kuandika maswali chini sehemu ya maoni na pia kunijulisha labda unasoma darasa la ngapi au kidato cha ngapi au uko katika ngazi gani ya elimu. Video inayofuata itaelekeza vitu viwili ambavyo hutakiwi kuvifanya kabisa kama uko kwenye njia ya kutaka mafanikio, na vitu viwili ambavyo unatakiwa kuvifanya kila wakati kama njia ya kuelekea kwenye mafanikio ya kielimu na kimaisha. Asanteni, kila laheri na nikutakie kukua vyema katika elimu.